Sasa sisi tuna maeneo 10, mimi nitazungumza maeneo matano tu. Eneo la kwanza ni kwenye sheria ya uchaguzi. Sheria ya uchaguzi, kwanza tumepiga hatua kwamba sasa makamishna wa tume ya uchaguzi watapatikana kwa ushindani. Ni hatua kubwa ambayo ni ya kupongeza. Lakini katika muswada ule kifungu cha 10(1) kimeweka mwenyekiti na makamu kutopita kwenye ushindani. Hii kwenye uandishi wa sheria italeta mazingira ya kutengeneza tume iwe na tume A na tume B, hadhi za makamishna. Kwa sababu kiutaratibu tume yoyote ile wajumbe wote wa tume wako sawa, isipokuwa tu yule mwenyekiti na makamu wana majukumu. Ukiwawekea utaratibu tofauti wa upatikanaji wao, unatengeneza madaraja ndani ya tume. Kwa pendekezo letu, waheshimiwa wabunge, ni kuboresha kile kifungu na kwa kuongeza kifungu 10 kifungu kidogo cha pili kiseme, katika kutekeleza mamlaka yake kwa mujibu wa kifungu cha 10 kifungu kidogo cha kwanza, Rais atateua mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa tume kutoka miongoni mwa majina matatu yaliyopendekezwa na kamati ya usaili ili kushika nafasi hizo. Kwa hii itawezesha mwenyekiti na makamu wote na makamishna wengine waingie kwenye ile kamati ya usaili. Kifungu cha pili ambacho nitakutolea maoni kabla ya kumkaribisha mwenzangu ni kwenye kamati ya usaili. Kamati ya usaili ni kamati muhimu sana, na hapa tuna maoni sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kifungu cha 9(3) ambacho kinamfanya katibu mkurugenzi wa tume kuwa katibu wa kamati ya usaili. Sasa mkurugenzi wa tume anapendekezwa na tume kwa rais. Kwa mabosi wake wanaompendekeza kwa rais ili awe mkurugenzi wa tume, yeye anashiriki kwenye usaili. Tunadhani kwamba hili ni tatizo na pia ni conflict of interest. Kwa ushauri wetu ni kwamba katibu wa kamati ya usaili asiwe mkurugenzi wa tume ya uchaguzi. Tuna options kadhaa. Tunaweza tukamchukua katibu wa bunge kuwa katibu wa kamati ya usaili, au katibu wa tume ya mahakama kwa tume ya utumishi wa mahakama kuwa katibu wa kamati ya usaili, au katibu wa tume ya haki za binadamu. Wote hizo zote ni state institutions, hakutakuwa na tatizo lolote lile, ila katibu wa mkurugenzi wa uchaguzi asiwe katibu wa kamati ya usaili. Na kifungu kingine hapo hapo ni kifungu cha 9(1). Mchakato wa uchaguzi ni mchakato wa trust. Wateule wote wale wanaoteua wanaofanya usaili, hakuna uwakilishi wa wadau muhimu wa uchaguzi ambao ni vyama vya siasa. Kwa hiyo tunapendekeza kwamba kiongezwe kifungu katika kifungu cha 9(1) ili kuwa na uwakilishi wa watu wawili, mwanamke na mwanaume, kwenye kamati ya usaili ambao wanatokana na vyama vya siasa na hasa vyama vyenye uwakilishi bungeni. Kwa tuongeze 9(1)(e) katika kifungu kile. Eneo la tatu ni eneo la wasimamizi wa uchaguzi. Hili naamini kwamba mmepata maoni mengi sana na mmesikia hoja nyingi sana, kifungu cha 6(1), 2 na kuendelea. Maoni yetu sisi ni kwamba kama nilivyosema hapo juu, uchaguzi ni mchakato wa kuaminiana, ni trust. Na mnafahamu kwamba swala la wakurugenzi wa halmashauri kuwa wasimamizi wa uchaguzi limeanza kuleta maneno hivi karibuni. Huko kabla hapakuwa na malalamiko yoyote. Wakurugenzi wa halmashauri zetu wamekuwa wasimamizi wa uchaguzi mwaka 2000, hapakuwa na maneno. Mwaka 2005 hapakuwa na maneno. Mwaka 2010 hapakuwa na maneno. Mwaka 2015 hapakuwa na maneno. Pale tu ilipoanza swala.
La kuteua watu ambao wameshiriki kwenye uchaguzi au watu ambao wanaonekana kwa uwazi kuwa ni wanasiasa kuwa wakurugenzi wa uchaguzi, ndio maneno haya yakawa yameanza. Kwa pendekezo letu sisi ni kwamba tusitaje vyeo, tuweke sifa za wakurugenzi wa uchaguzi, halafu tume iteue wale wakurugenzi wa uchaguzi, na hii itatatua tatizo kubwa sana. Eneo la mwisho ili nimwachie Mvula na ngosogee makengele ya kwanza imeshalia, ni eneo la ruzuku kwa vyama vya siasa ambao ni ibara ni section 16 ya mabadiliko ambayo yamekuja hapa. Sisi tunapendekeza kwamba lile pendekezo la kikosi kazi la kutenga sehemu ndogo ya ruzuku kwa ajili ya kugawa kwa vyama ambavyo vimekidhi masharti lichukuliwe, kwamba itengwe 10% ya bajeti ya ruzuku igawanywe kwa vyama vyote kulingana na masharti ambayo yamewekwa, na tuweke na masharti pia ya kuhamasisha masuala ya usawa wa kijinsia na kadhalika. Kwa hili nalo tunapendekeza katika kifungu cha 16 ambacho kinafanywa amendment. For consideration inaonyesha namna gani mlivyo na dhamira njema kwenye miswada hii. Asanteni sana. Sasa mimi nitaongea mambo mawili tu, alafu mwenzangu ndugu Mvula na bahati nzuri ndugu Bonifasia naye amefika, watakamilisha mengine. La kwanza ni lile niloishia, lile la ruzuku, ambalo ni jambo ambalo limezungumzwa sana, waheshimiwa wajumbe. Kama mnafahamu, hivi sasa vyama vya siasa vinapata ruzuku kutoka serikalini kulingana na matokeo ya kura za wabunge na idadi ya wabunge na vile vile idadi ya madiwani. Kwa maana hiyo, hii inasababisha vyama ambavyo vinapata ruzuku viwe vichache sana. Sharti hili ni muhimu kwa sababu ni lazima vyama viwe responsible, lakini pia haitoi mazingira ya vyama kukua. Kwa hiyo tunapendekeza kwamba kile kifungu cha kwenye miswada wenu mtaona kifungu cha 17 ambacho kina amend kifungu cha 16 cha sheria ya vyama vya siasa. Ile amendment iandikwe upya. Iandikwe kwa kuweka masharti mapya ya namna ya kugawa ruzuku. Kwa hiyo katika 100% ya ruzuku, ya bajeti ya ruzuku, 10% itengwe kwa ajili ya kugaiwa kwa vyama vyote kwa usawa, lakini vyama hivyo vyo vimetimiza masharti ambayo naomba nitaje moja baada ya moja hapa. Kwanza, chama kiwe na usajili kamili. Pili, chama kiwe kimefanyiwa uhakiki na msajili wa vyama vya siasa na kuthibitishwa kwamba kinakidhi vigezo vya usajili kamili. Tatu, chama kiwe kimeshiriki uchaguzi mkuu angalau mara mbili tangu kupata usajili kamili. Hii inaua ile dhana ya kwamba watu wataanzisha vyama, tutakuwa na vyama utitiri vipewe ruzuku, kwa sababu ukishaweka sharti la kuwa wameshiriki kwenye uchaguzi tayari unapunguza uwezekano huo wa kuwa na utitiri wa vyama. Halafu nne, katika mwaka wa fedha uliotangulia mwaka huo ambao unashughulikiwa, chama kiwe kisiwe kimepata hati isiyoridhisha, yani hati chafu kutoka kwa mkaguzi na mdhibiti mkuu wa mahesabu ya serikali. Kwa hiki kitaimarisha vyama kuweka mahesabu yao vizuri, kwamba chama kisipotunza hesabu zake vizuri hakitapata ruzuku. Na mwisho, theluthi ya wajumbe kwenye vikao vya maamuzi vya chama husika, kamati kuu, halmashauri kuu au baraza kuu kutegemea na chama, mkutano mkuu na viongozi wake wa kitaifa wawe ni wanawake angalau. Hii itaimarisha ushiriki wa wanawake katika shughuli za kisiasa, na jambo hili litasaidia sana kuimarisha vyama vya siasa na litawezesha vyama viweze kupata uwezo wa kufanya shughuli zao. La lingine ambalo ningependa kuliongeza ni ibara ya 85(5) ya mswada, Na ibara ya 102(1)(e) ya 85(5) inampa mamlaka msimamizi wa kituo kumuondoa mtu yoyote kwenye kituo cha kupigia kura na kuhesabia kura. Hii madhara yake, waheshimiwa wabunge, na nyinyi mnafahamu, mmeshiriki kwenye uchaguzi, ni kwamba ukisema mtu yoyote manake hata mawakala wa vyama ambao wanalinda kura za wagombea au za vyama wanaweza wakaondolewa na msimamizi wa uchaguzi. Kwa nilikuwa naomba hili liandikwe vizuri kulinda mawakala, ili kama nilivyosema hapo mwanzo, uchaguzi ni process ya kuaminiana, ni trust. Ukimpa mamlaka haya msimamizi wa kituo, vituo vingi vitakuwa vina mawakala, na nyinyi ni mashahidi wa mambo haya. Na ile 102(1)(e) fomu za matokeo. Mswada unampa mamlaka msimamizi wa uchaguzi kutotoa fomu za matokeo. Sasa inakuwa haina maana na wakala, kura zimehesabiwa, zimesaini, halafu fomu za matokeo hampewi. Nadhani hiki, waheshimiwa wabunge, mngelinda hiyo haki ya wagombea na vyama kupata fomu za matokeo. Na la mwisho kabla ya kumuita Wakili Mvula ni hili la uchaguzi wa serikali za mitaa. Faida kubwa ya miswada hii, na ndio maana tukasema kwamba kamati ina dhima kubwa sana, ni kwamba kwa mara ya kwanza tumeunganisha sheria za uchaguzi za nchi yetu kuwa na sheria moja. Sheria ya uchaguzi wa rais, uchaguzi wa wabunge na sasa uchaguzi wa madiwani tumeifanya kuwa kwenye sheria moja. Lakini tumeacha sheria ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Lakini tunafahamu kwamba tukisema kwenye sheria sasa uchaguzi wa serikali za mitaa utakuwa chini ya tume, inawezekana maandalizi ya kuhamisha kutoka TAMISEMI kwenda tume sasa yakawa ni magumu. Lakini tusitazame mwaka huu, sheria hii itadumu zaidi. Tuweke kwamba tume ya uchaguzi itasimamia chaguzi zote kwa sheria ya uchaguzi serikali za mitaa tuiunganishe hapa, lakini kwa sababu kuna mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, tuweke mpito namna gani ambavyo TAMISEMI na tume kwa mwaka 2024 itashughulika na uchaguzi wa serikali za mitaa. Kwa automatically utakuwa na sheria ambayo chaguzi zitakazofuata baadaye zote zitakuwa chini ya tume na tutakuwa tumejenga uwezo mzuri. Tusijilimit kwa sababu ya kuangalia muda wa sasa. Tutengeneze sheria ambayo itakuja huko na baadaye. Nilikuwa naomba ili mlitazame kwa uzito mkubwa sana waheshimiwa wabunge, ili tukamilishe hii process ya mageuzi kwamba tuna sheria moja inayohusiana na chaguzi zote. Baada ya maelezo haya sasa namuomba Wakili Mvula amalizie yale maeneo ambayo tuliacha, na ninapenda kuwashukuru sana sana mwenyekiti na kamati yako kwa kazi kubwa sana ambayo mnaifanya, na naamini tutaweza kupata miswada mizuri ambayo itaboresha mazingira yetu ya uchaguzi. Asanteni sana.
Asante ndugu mwenyekiti na wajumbe. Kwa sababu ya muda nitakwenda moja kwa moja. Tunapendekeza yafanyike mabadiliko katika kifungu cha 7 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili cha sheria ya tume, mswada wa tume ya uchaguzi kwa kuongeza sifa za wanaoteuliwa. Kwenye kifungu cha 7(1), sifa ya mwenyekiti na makamu wake ni au awe jaji wa mahakama ya rufani, jaji wa mahakama kuu au mwanasheria aliyefanya, wakili aliyefanya kazi kwa miaka 15. Lakini kwa mujibu wa katiba inataka wajumbe hawa wasiwe mwenyekiti na makamu wasiwe wameshiriki katika siasa au wanachama wa chama cha siasa. Kwa majaji na jaji wa rufaa tunafahamu wao sio hawana vyama, lakini endapo rais atataka kumteua mtu ambaye ni wakili amefanya kwa miaka 15 anaweza akawa mwanachama wa chama cha siasa. Lakini vile vile kwenye sifa za wajumbe kifungu cha 7 kifungu kidogo cha pili tunaomba katika zile sifa ziongezwe sifa mbili: asiwe mwanachama wa chama cha siasa, ili nayo tuendane na sifa ambayo mwenyekiti wake na makamu anayo. Lakini pili, asiwe ameshiriki katika mchakato wowote wa kisiasa ndani ya vyama vya siasa, kwa sababu itamfanya awe kada wa chama chochote kile. Eneo jingine tunalokwenda kuliangalia ni eneo ambalo linahusiana.
Mgombea, tunakukumbusha muda wako umeisha, unaweza kuhitimisha hoja yako.
Asante. Kwa vile muda umekwisha, nitaomba niende kuzungumzia suala la fedha za uendeshaji wa tume, kifungu cha 22 ambapo kinaonyesha kwamba tume itapata fedha kutoka serikalini kupitia ofisi ya waziri mkuu. Tunaomba kifungu hiki kirekebishwe kwa fedha za kuendesha shughuli za tume zitoke katika mfuko mkuu wa serikali, Consolidated Fund. Hivyo kifungu cha 22 kisomeke: fedha za uendeshaji wa shughuli za tume zitatoka katika mfuko mkuu wa serikali. Asante. Ya kumalizia, eneo jingine ni eneo tunalotoa mapendekezo ni eneo la mapingamizi ya wagombea kutokwenda mahakamani. Sheria ya uchaguzi inataka maamuzi ya tume kutopingwa mahakamani. Kifungu cha 37(6) kinachohusiana na uteuzi wa mgombea wa urais, kifungu cha 53(6) kwa uteuzi wa mgombea wa ubunge na kifungu cha 65(7) kwa uteuzi wa mgombea wa udiwani. Asiporidhika na maamuzi ya tume baada ya kukata rufaa hawezi kwenda popote, kwani sheria hii inatamka wazi na bayana kwamba maamuzi ya tume yatakuwa ndiyo ya mwisho. Tunapendekeza vifungu hivi virekebishwe na kuruhusu maamuzi ya tume kupingwa mahakamani. Mgombea apewe haki kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 13 ibara ndogo ya 6a, lakini vile vile kitendo cha kumzuia kukata rufaa ni kinyume cha ibara ya 107a ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano. Hivyo tunapendekeza kifungu cha 37 kifungu kidogo cha 6 kisomeke: mgombea wa kiti cha urais na makamu wa rais ambaye hataridhika na uamuzi wa tume chini ya kifungu hiki atakata rufaa katika Mahakama Kuu ya Tanzania. Kifungu cha 53 kifungu kidogo cha 6 kisomeke kuwa mgombea yeyote ambaye hataridhika na uamuzi wa msimamizi wa uchaguzi kuhusu uhalali wa pingamizi kwa kuzingatia utaratibu wa ndani ya muda utakaobainishwa na tume anaweza kukata rufaa kwa tume kama hajaridhika, na baada ya hapo kama hataridhika na tume atakata rufaa Mahakama Kuu ya Tanzania. Vile vile kwa uteuzi wa mgombea wa udiwani, mgombea yeyote ambaye hataridhika na uamuzi wa msimamizi wa uchaguzi kuhusu uhalali wa mapingamizi kwa kuzingatia utaratibu wa ndani ya muda utakaoainishwa na tume anaweza kukata rufaa kwa tume, na kama hataridhika na uamuzi wa tume atakata rufaa Mahakama Kuu ya Tanzania. Kwa hiyo hayo yalikuwa ni mapendekezo yetu. Lakini vile vile tuna pendekezo la mwisho kwa minajili ya kikao hiki juu ya vifungu vifuatavyo vya sheria ya Tume ya Uchaguzi. Kifungu cha kwanza, kifungu cha tatu na kifungu cha nne ambayo yanapendekeza na yanazungumzia jina la sheria pamoja na jina la tume. Tunapendekeza kuwa jina la tume liwe Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Kifungu cha kwanza cha sheria hii na mapendekezo yawe kama ifuatavyo kusomeka kwenye sheria. Kifungu cha kwanza cha sheria ya tume kiseme: sheria hii itajulikana kama sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ya mwaka 2023 na itaanza kutumika katika tarehe ambayo waziri atateua kwa notisi katika gazeti la serikali. Kifungu cha tatu ambacho kinatoa tafsiri ya tume kiseme kwamba tume maana yake ni Tume Huru ya Uchaguzi ya Jamhuri ya Muungano iliyoanzishwa kwa mujibu wa ibara ya 74 ya Katiba.
Kifungu cha 4.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.